Sasa tuje kwenye upande wa pili. Zuchu anatarajia kuwa na tukio kubwa sana Mlimani City na watu wakawa wanahusisha sana, pengine labda ndo anakwenda kutambulisha uhusiano wake na Diamond Platnumz. Kwa mtazamo wako kama mdau pia wa tasnia, unadhani tunaweza tukaenda kupata picha mpya ama mahusiano mapya kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, ama tu ilikuwa ni tension ya kuelekea siku ambayo anataka kuifanya?
Yaani ngoja nikuulize, yaani wewe kwanza unaamini kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na mtue? Yaani wewe unaamini kabisa kwamba eti Zuchu na Diamond yani wanatoka pamoja wapenzi? Kama ku enjoy labda pengine watakuwa wameenjoy. Sababu nadhani Diamond unamjua vizuri tu. Tushasikia mengi na tushajionea mengi. Ila kuwa wapenzi sio kweli. Ile ni marketing scheme tu. Ni namna tu ya kuweza kumbrand yule kama msanii, kwa sababu mapenzi yanauza zaidi kuliko kitu chochote. Tunaposema kwamba Zuchu sasa hivi ni mpenzi wake na Diamond, ni namna ya haraka ya kumbrand Zuchu. Kwa sababu competition ni kubwa. Zuchu anatakiwa awe juu zaidi ya Nandy. Sasa atakujaje kuwa juu zaidi ya Nandy kama hawafanyi vitu kama hivi vya kuongezea ongezea? Hakuna mapenzi.
Kwa maana hiyo bado Zuchu kwamba kusimama ama kumkimbiza Nandy hajafikia hiyo hatua kiasi kwamba mpaka wapate hizo shake shake za chini kwanza za mazingira.
Bado. Zuchu kumfikia Nandy bado.
Lakini wanasema namba zake ni kubwa kumzidi hata Nandy,
Yaani kumfikia Nandy Zuchu ni bado. Of course sio kwamba hatoweza au hawezi, ila kwa sasa hivi bado. Bado.
na ndio maana wanatumia nguvu kubwa sana kumbrand.
Na ndio maana nguvu inatumika sasa, kubwa ndogo anajua wao wenyewe, lakini na ndio maana nguvu inatumika kwa ajili ya kuendelea kumpush na kumbrand. Kwa sababu sio kwamba ni msanii mbaya, ni msanii mzuri tu, ila kumfikia Nandy bado. Na ni vizuri jinsi ambavyo wanatumia energy kubwa, kwa sababu kila mtu anahitaji kuwa namba moja. Kwa kama Zuchu anataka hiyo namba moja, aendelee kuipambania.
Bwana Rayvanny bwana naye bwana, kumekuwa kuna tetesi tetesi nyingi sana, watu wanashindwa kuelewa siku hizi ya post vitu vya WCB ya support ile sana kama zamani. Rayvanny, unadhani kuna shida pia pale ama pia pengine ni yeye tu maamuzi yake sasa hivi, pengine kwa sababu ana lebo mpya? Kwa mtazamo wako,
Kinachosemekana ni kwamba Rayvanny alitaka kutoka WCB, lakini dau ndo lililomshinda. Kwa sababu hata hapa katikati tulishasikia fununu fununu kwamba alinyang'anywa na gari. Alinyang'anywa gari lake ambalo alinyang'anywa gari, maana sio la kwake, alinyang'anywa gari ambalo alilipia nusu. Umeelewa? Na gari likarudi kwa mwenyewe Morogoro. Rayvanny akawa anaendesha Alphard. Kwa hiyo baada ya huku na huku mazungumzo ya hapa na pale, gari ikarudi. Na nadhani hata kwenye SC tushai kuzungumzia hilo swala kwamba akarekodi na clip kuonesha kwamba gari yake imerudi. Kwa hiyo Rayvanny kutoka WCB imeshasemekana sana kwamba anataka kutoka. Dau.
sema inawezekana alipo.
No, lipo kabisa, ila dau sasa, maana Harmonize yeye alisaidiwa na Sara kutoka. Dau ni kubwa sana.
Sawa, hebu tumalize na hii kidogo. Swala zima la watu kutaka kumchangia Wema Sepetu kununua gari. Wewe KWISA umekaa muda mrefu sana kwenye tasnia, unafahamu mastaa maisha yao kwa sehemu kubwa. Unadhani ile hoja iliyoibuka na watu kuanzisha kampeni ilikuwa ni sawa kwa mtu kama Wema Sepetu ama tu?
Me I think ni sawa. Ni sawa. Sio kila siku eti lazima tuchangie watu kwa sababu wana matatizo. Hatutaki kupangiana cha kufanya. Watu matatizo wanayo na tutachanga na tutachanga, matatizo yapo tu hayatoisha. Lakini kumchangia mtu ambaye unampenda, mtu maarufu labda kakwama kitu fulani, wala sio aibu. As a matter of fact, mimi nidhani ni wazo zuri tu, kwa sababu ni namna gani, kwani ni wangapi wataweza kuchangiwa eti kwa sababu watu tununue, tunataka tumnunulie fulani gari, hem tumchangie. Basi wote Tanzania tungekuwa tuna magari, maana tuna ndugu jamaa na marafiki. Ila leo hii ukisikia watu wanakufanyia harambee ili upate gari, tena sio gari la kawaida, gari zuri, hayo ni mapenzi tele na hayataki kuchukuliwa poa. Yeah, so it was a very beautiful idea. Joe analitisha sana director, na naamini kwamba walipofikia wamefikia pazuri, na huenda tukaja kumuona Wema akiwa na hilo gari. Na
2022 bado mbichi, tuko Februari. Waambie watu wako wa karibu umewaandalia nini na wategemee nini. Tumesikia kuna idea 10 za vipindi ndani.
ndio idea zipo nyingi za vipindi, watarajie uzinduzi mkubwa.
Wa ufunguzi upya wa ofisi zetu za State of Art, na kwa sababu sasa hivi tupo na Kichupa Production, ina maana ni kama vile tuna renovate branch nyingine ya Kichupa Production. Watarajie kuona sura mpya nyingi za TV, meaning mapresenter wapya, vipindi vipya. Watarajie kuona mambo makubwa sana, kwa sababu mimi hapa ni mtu ambaye sikati tamaa, I don't stop, wala sistopishwi na mtu. Kwa kifupi tu ni kwamba ni mwaka wa kuogopwa. Yeah. Asante.